Umejawa na neema mingi Bwana. Wewe Bwana uliyejawa na neema Bwana, tunalitukuza jina lako. Oh, your mercies that are new every morning, Master. Your mercies that are new every morning. We worship you, We worship you, Lamb of God. Umejawa na neema Bwana. Umejawa na neema Bwana. Oh,
We give you all the glory, Lord. We give you all the honor, mighty God. We praise you, King of glory. Oh, Shakaria de Mazoka Laba, Mwabudu kama kilindini cha moyo wako. Amakandi abakanda rabosa lala. Yakobo Bobia Basada. You are a mighty God. You are glorious. You are majestic in power. You never change, you never age. You do what no man can do. Oh, Mashaka Kadelia Lala. Holy, holy art thou, Lamb of God. Holy, holy art thou, Lamb of God. You are holy, mighty God. You deserve all the praise. You deserve all the honor. Oh, Makata Mazuka Laba. Be The name of Jesus, we declare glory of God shall be our record. Amakata makadia kobo, yokopatia tayalabados, yokopatakata. Grace to stay above only. Grace to stay above only. Grace to rise above in the name of Jesus. Amakadia lozakata, yokopia malosatana, okopopia malesetele, yokula barabadiana, yekatamazika. Pick down every power of witch and wizard. We neutralize every scheme in the name of Jesus. We worship you, Lord. I declare success in our portion. I declare we shall end the month with great victory. We declare this year shall be great. In the name of Jesus, I worship you, Lord. Command every door that is open to swing open in Jesus' name. I declare none of our blessing shall be withheld. None will be delayed. We got to come speedily in the mighty name of Jesus. We worship you, Lord. We give you glory. Thank you for this done. Thank you, mighty God. Oh, I worship you. Oh, we love you. You are faithful. You are mighty. You are great. Oh, mashakalabadosi, kwa dakika moja inua sauti yako uombee crusade ambayo tuko nayo leo, kwamba itakuwa kuu, wengi wataokoka, watapona, miujiza, ishara na maajabu zikaonekane kwa jina la Yesu. Bwana, naomba ukajaze watu kwa uwanja, naomba Bwana ukaponye wagonjwa, naomba mtembezi mkuu wa Roho Mtakatifu in the mighty name of Jesus. Let revival speak God in the name of Jesus. Your servants, as you will anoint him mightily, anoint every minister, anoint musicians in the name of Jesus Christ. I pray, Lord, bring men. Let Mombasa be saved. Let Mombasa be revived. In the name of Jesus, I pray, touch your people at their point of need. We worship you. We give you glory. You are faithful. You are mighty. You are gracious. You never change. Almighty God, receive all the praises. Receive all the honor. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Hallelujah. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana ni asante. No other God, I have no other God but you. I have no other God but you. You have done what no man can do.
You will do what no man can do. I have no other God but you.
No other God.
I have no other God but you.
Amen. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Tuweze kushukuru Bwana kwa baraka ya wazazi. Asante kwaya, pigia kwaya makofi mazuri wa kimataifa. Wameenda mbali. Amen. Asante sana. Na wewe pigia jirani yako makofi. Uko mahali pa sawa, Bwana akubariki zaidi. Keep on winning. Pigia makofi mazuri. Wewe ni shujaa. Na utashinda mambo yote ya mwaka huu. Amen. Hallelujah. Study this book of instruction continually. 1, 2, 3, go. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Turudie mara tena.
Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Unaweza ukaketi. Tuketi tushiriki neno la Bwana pamoja. Oh, Jesus. I am a rock. I am your rock. Till the day you come again. Jesus. Luke chapter 19, verse 12. And he said, therefore, a certain nobleman went into a far country to receive for himself kingdom and to return. Verse 13. And he called his 10 servants and delivered them 10 pounds and said to them, "Occupy till I come." Verse 15. It came to pass that when he was returned, having received the kingdom, the man commanded these servants to be called unto him to whom he had given the pounds. Verse 16. Then came the first, saying, "Lord, thy pound has gained 10 pounds." And said to him, "Well done, thou good and faithful servant." Verse 18, a second one came, sorry, 17. And he said unto him, "Well, thou good and faithful servant, because thou hast been faithful, I have faithful in a very little, have thou authority over 10 cities." Verse 22. Verse 21. Okay, verse 20, maandiko inasema, and another came saying, "Lord, behold, here is thy pound which I have laid up in a napkin." Verse 21, "I feared thou because thou art a austere man, thou takest up where layest not down, and reapeth where thou didst sow." Verse 22, and he said unto him, "Out of thine mouth I will judge you, wicked servant. Thou knowest that I eschew men, taking up that I laid down not, and reaping where I sow not. Verse 23, therefore then giveth thou not my money to the bank, that at my coming I might request my own with usury." Verse 24, and he said unto them that stood by, "Take from him the pound and give it to him that has 10 pounds." May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Principle of sowing and reaping. Nataka nikumbushe jambo moja kwamba maandiko inasema hivi, Ecclesiastes chapter 9 verse 11. I returned and saw under the sun that the race is not of the swift, nor battle for the strong, neither bread for the wise, nor riches to the men of understanding, neither favor to the men of skill, but time and chance happens to them all. Huyo ni mhubiri anasema hivyo. Na kwa hivyo ningependa nikuambie kwamba majira ya kupanda na kuvuna Bwana anatupea sisi wote equally. Sisi wote tunapewa masaa 24 equally. Na kile ambacho tunafanyia na kile Bwana ametupea mara nyingi kinaleta tofauti mkubwa. Lakini nataka nikuonyeshe jambo moja, one of the principle ama mojawapo ya kanuni ya kupanda na kuvuna ni kwamba kunahitajika kuwa na kitu inaitwa bidii. Na ndio maandiko inatuambia hivi 2 Timothy chapter 2 verse 15 kwamba jitahidi ujionyeshe kuwa mwaminifu, ujionyeshe, set to show yourself approved, ujionyeshe wa kukubalika mbele za Bwana, mfanyikazi ambaye hahitaji kutahayarika ama kuaibika. Kwa hivyo kuna katika harakati ya kupanda kuna kujitahidi ujionyeshe kuwa mwaminifu.
Ndio maana maandiko inaendelea kutuambia kwamba in Ecclesiastes chapter 11 kwamba asubuhi, in fact naanza kusema yule ambaye anatazama upepo hatapanda na yule ambaye anatazama mawingu hatavuna. Na kisha anatuambia verse 6 kwamba asubuhi upande na kisha jioni upande tena, usikunje mkono wako, sababu hujui ni nini ambao ni gani ambao itafaulu. Hiyo inakwambia kwamba kuna kujitahidi kupanda asubuhi na pia kupanda jioni. Si jambo rahisi ukipanda leo na upande tena, lakini itachukua bidii kwa mtu ambaye atapanda na apande tena, kwa mtu ambaye atajua tuko na majira sawa na wengine, lakini mimi nitajitahidi. Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo maandiko inatuambia bwana mmoja alikuwa anaenda safari kuendea ufalme na akaita watu 10. Wale watu 10 walikuwa ni watumwa wake, na alipowaita akawapea kila mmoja fungu. Biblia yangu ya Kiswahili inasema akawapea kila mmoja, akawapea mafungu 10 na akawaambia fanyisheni biashara ama ifanyishe biashara mpaka nitakaporudi. Napenda Kizungu inasema occupy till I come. Ukisikia hiyo statement inafanana na ile Yesu alituambia. Na kwa hivyo maandiko inasema alipotoka kukatokea wengine wakasema hatutaki kutawaliwa na huyu, na kukawa na a kind of politics, lakini hakujibu hiyo, akajua na akaenda zake. Maandiko inaniambia aliporudi aliwaita wale 10, hakuita wale wengine, na akawaambia nimekuja kuchukua mahesabu ya kile ambacho niliwapea. Na maandiko inasema wa kwanza akatokea akamwambia, fungu ambao ulinipea moja ni imezalisha mafungu 10. Huyo ni mtumwa. Ni mtumwa. Kila mmoja, maandiko yangu inaniambia alipewa moja moja, equal, vile tumepewa equal opportunity ya wakati. Na akasema fungu moja ulinipea, lakini imezalisha zikafika 10. Na maandiko inasema huyu bwana akaambiwa, well done, good and faithful servant. Akaambiwa umekuwa mwaminifu kwa kidogo, utakuwa mtawala wa miji 10. Angalia kitu hapa. Kuna kitu inaitwa uaminifu tunaona pale. Kuna kubidiika. Wakati wengine wanapeana excuse why haiwezekani, huyo amejibidiisha kufanya kazi na hiyo moja. Wakati wengine wanasema this is a wicked man, huyu mmoja ako na mwelekeo tofauti. Mindset, jinsi ambavyo tunaona mambo inaashiria kile ambacho tutapokea. Wakati mwingine anaona haiwezekani, mwingine ameona opportunity. Wakati mwingine anapeana excuse, huyu boss wetu ni mbaya, huyu mwingine amejibidiisha. Lakini na wote ni watumwa na wote wamepewa pesa ya kutosha. Lakini wakati amekuja amemwambia good and faithful servant, mtumwa vyema, mtumwa ambaye ni mwaminifu. Kutoka sasa hali yako imebadilika, hautakuwa mtumwa sababu ya uaminifu na bidii, na sababu umejua kupanda na kuvuna, utakuwa kiongozi wa miji 10. Kwa hivyo principle of sowing and reaping inainua mtu kutoka mtumwa inamfanya mtawala.
Amen.
Unaniuliza pasi iko wapi? Huyu maandiko itakuwa na kuonyesha tukiendelea. Huyu wa pili akatokea akamwambia, Bwana, ulinipea fungu moja imezalisha 5. Akaambiwa, vyema, mtumwa uliye mzuri na mwaminifu, utakuwa mtawala wa miji 5. Wajua kila mtu kulingana na uwezo wake. Watu wana uwezo tofauti. Kwa hivyo akaambiwa kulingana na uwezo wako utatawala miji 5. Wote ni watumwa, lakini level sababu ya uaminifu, sababu alikuwa na different mindset, kwa sababu aliona inawezekana na akabidiika kufanya kile ambacho alipewa, akaambiwa utakuwa mtawala wa miji 5. Watatu akatokea akamwambia, nilijua wewe. Akamwambia, napenda Kiswahili vile inasema. Inasema kwamba alipokuja alimwambia, wewe ulikuwa ni mtu mbaya, uliwahi ni mtu mwovu, nilikuogopa, I was afraid. Kila mara watu wakiogopa kufanya jambo wanafanya na mkono ambao umekunjika. Kila mara watu wakiingiwa na woga, yaani kwa ufupi alikuwa na different mindset, hakufanya chochote. Anasema nilifungia kwa leso. Sijui hiyo leso ilikuwa ya mama ama alikuwa mama.
Lakini anasema pesa yako, fungu yako nilifungia kwa leso na ndio hii. Akamwambia wewe ni mtu mbaya. Akamwambia unakusanya mahali ambapo au kutengeza, na namwambia unavuna pale ambapo au kupanda. Akamwambia kama unajua hivyo, pesa yangu singepeleka kwa benki, ningechukua na riba. Na maandiko inasema huyu ambaye anaambiwa lazy, kitu ya kwanza ni lazy, ni mtu ambaye ni mvivu, kwa hivyo hakufanya chochote. Anaambiwa wicked servant, anaitwa mtu muovu, mtu ambaye hafanyi kazi ya mkubwa wake, anakuwa ni mtu muovu, anakuwa ni mtu ambaye si yani mlazy. Na kwa hivyo tunaambiwa anatufundisha jambo, anasema unavuna usipopanda. Kwa hivyo kile tunaambiwa ni kwamba kwa lugha nyingine, huyu bwana alipowapea pesa alikuwa amepanda ndani yao, na wao wapande. Kule kupanda ni kutendesha kazi. Kwa hivyo anatuonyesha it was a principle of sowing and reaping. Ilikuwa ni kanuni ya kupanda wakati alipewa, na kwa hivyo hakutamani huyu bwana akija avune mahali amepanda. Anamwambia wewe unavuna mahali hukupanda, kwa hivyo si kupanda, niliweka, na ndio hii pesa yako, sitaki kesi. Maandiko inasema kama ulijua navuna mahali sikupanda, kwa nini ungepeleka benki? Ningepata na riba. Na kisha huyo bwana akasema hivi, acha nisome vile alimuita, should be verse 21, nasema kwa maana nilikuogopa kwa kuwa umtu mgumu. Number 1, huyu ni huyo bwana hakufanya kazi. Waondoa usichoweka, wavuna usipopanda. Huyu mtumwa ndiye anamwambia hivyo. Kisha naye akamjibu akamwambia hivi, akamwambia na kuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa muovu wewe. Kwa hivyo yule ambaye hakufanya jambo, tunaona mahali amewekwa ni mtumwa muovu, wale wengine ni watumwa wema. Haya, akiwa mtumwa muovu anaambiwa ulijua mimi ni mtu mgumu, unaondoa nisipoweka na kuvuna nisipopanda. Anaambiwa ulijua hiyo kitu ya kwanza kulingana vile umesema. Anaulizwa basi mbona au kuweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo nipate pamoja na riba na faida yake. Verse 24. Verse 24. Nasema akawaambia waliosimama karibu naye, mnyang'anyeni hiyo fungu, mpatie yule mwenye mafungu 10. Hakumwambia leta. Aliambia wale walikuwa karibu na mnyang'anyeni kwa nguvu, haraka sana, na si mnyang'anye mkae naye, mpe yule ambaye ni mwaminifu. Mpe, kwa lugha nyingine, mpe yule ambaye anajua kupanda, sababu ataifanyisha vizuri. Mtu akipanda, kile ambacho kinafuatia ni kuvuna, na kule kuvuna si yeye atang'ang'ana. Maandiko inasema and give and shall be given. Into your bosom God will command men to put in your bosom. Kwa hivyo huyu Bwana anaamurisha watu wachukue wamletee, si yeye aende kung'ang'ana. Kazi yake ni kupanda, na sababu amefanya vizuri, watu wanaamrishwa. Kwa hivyo ukichukua hatua ya sawa, kuna jinsi Bwana anaamurisha wale ambao wanahusika wanafanya mambo kwa wema wako. Mambo mengine utang'ang'ana ukijua kanuni ya kupanda yake ni ya kupanda, si ya kwenda kunyang'anyana. Hakuambia yule ako na 10 enda mnyang'anye. Nyinyi mnyang'anyeni, mpe huyu, sababu amekuwa kiongozi tayari. Hiyo inakwambia nini? Inatuonyesha kwamba ukijua kanuni ya kupanda kuvuna, hata wengine Bwana ataamurisha. Namba 2, jambo lingine inatuonyesha verse 26 inasema, verse 25, they said unto him, Lord, he has 10 pounds already. Watu wakalalamika wakamwambia, Bwana, ni kama kuna kitu hujajua. That is not fair. Huyu ako na 10. Wengine pengine tuko na moja ama mbili.
Lakini akawaambia yule ambaye ako na nyingi ataongezewa na yule ambaye ana atanyang'anywa. Kwa lugha ingine anaambiwa hii kanuni ambayo ni ya kupanda na kuvuna inaongezekea mtu kulingana na kile kiwango ambayo amejitolea. Anawaambia si kile ambacho kinaonekana kwa ground, si kile ambacho, si ile level, si circumstance tunaangalia, tunaangalia kile huyu mtu amefanya na kile ambacho ana uwezo wa kufanya. Na kwa hivyo kwa lugha nyingine anaambiwa the harvest is multiplied, ama inaongezekanga hivyo kwa yule ambaye amepanda. Kwa hivyo ukipanda, one of the ways of multiplication ni kwamba God will command men. Hawa anamwambia akona 10 tayari. Akaambiwa it is not about fairness, it is about the principle of sowing, multiplication. Acha nikuonyeshe jambo, yule hata kule kupanda kwa kawaida, yule Mungu ni wa watu wote, si ni kweli? Chukua scenario, mmoja hapa ni masikini kabisa, hata hajaweza kupanda sababu hana uwezo, na mwingine ni tajiri amepanda sababu ana uwezo. Hakuna jinsi Mungu atasema huyu masikini wangu nitamhurumia, acha avune zaidi. Principle haielewi hiyo. Yule tajiri ndiye atavuna zaidi, na huyu mwenye hakupanda atabaki hapo mpaka wakati atajua kanuni na atafute jinsi ya kuitendesha kazi. Kuna nafasi ya mtu kujua ile opportunity ambayo wamepewa ni juu yetu, ujue jinsi utaitumia. Na sasa nikwambie jambo, mambo mengine they are subject, mambo mengine they are triggered, mambo mengine hata in real life utayashawishi ndio yafanyike. Amen. Kama ni kwa biashara, hata kuna kwingine ule mwanabiashara atahitaji kuongelesha client akiwa na idea ipande ndani yake na amununulie ama wafanye biashara. Kuna marketing kwa mfano, mtu ambaye maybe yako na mpaka ifanyike, na kuna ule mwingine status quo itadominate. Na kwa hivyo tunaambiwa, akaambiwa mnyang'anyeni huyo ambaye ameona hana uwezo na mpe yule ambaye ako na nyingi. Wakilalamika, akawaelezea zaidi, akamwambia yule ambaye hana hata kile ambacho ako nacho atanyang'anywa, na akinyang'anywa akitapewa yule ambaye ako na kidogo, itapewa yule ambaye ako na nyingi. Kwa lugha nyingine anawaambia hivi, wakimwambia ako na 10 tayari, Yesu nini huyu bwana kwa lugha nyingine anawaambia wote niwapea moja moja, vile alifikisha 10, hata ingine niko na imani nikimpea ataifanyisha vizuri. Lakini yule ambaye hakufanya vizuri, hata mimi naogopa nikimpea ingine ataizamisha. Kwa hivyo nakwambia ukiwa mwaminifu na kile Bwana atakupea, anakuwa naye na moyo ambao umefunguka kukupea zaidi. Lakini ukiogopa, naye pia atakuogopa kukubariki, ataogopa pia kupea majukumu mengi. Iko hivyo hata in real life scenario. Ukijua huyu mtu ni mwaminifu kwa jambo hii, utakuwa na uwezo wa kumpea response, hata kubwa responsibility kubwa bila kung'ang'ana. Lakini ukiona ulimpea responsibility kidogo akashindwa, hata ikitokea kingine kubwa utakuwa na woga kumpea hiyo majukumu. Si ni kweli? Na hivyo ndio Bwana anatufundisha akisema yule ambaye ako na nyingi ataongezewa, ama yule ambaye amebidiika kupanda na kuvuna, amebidiika akawa na nyingi, ndiye ataongezewa, na yule ambaye hana, ama yule ambaye. Acha nikuonyeshe jambo na nimalizie hapa. Hawa wote walipewa fungu moja moja, lakini kile ambacho kilifanya mmoja apate 10 na mwingine 5, number one, their ability. Lakini kabla hata ability kwa ama uwezo wao ni the way they thought. Kuna mmoja akiona jambo anasema this is an opportunity, mwingine akiona anaona barrier, mwingine analalamika, mwingine.
Amepata platform ya kumwinua. Wakati wote wamepewa na wengine wanalalamika, huyu alijua hii ni platform yangu mimi kuinuliwa, na akakimbia na bidii akijua huyo Bwana akija atafurahi. Na alipokuja akaambiwa, kile nilikuwa najaribu kana kwamba mmequalify kuwa mtumwa kutoka level ya mtumwa na kuwa mtawala. Na akaambiwa, wewe nimeona unaweza ukawa mtawala wa nchi 10. Akatoka mtawala kuwa mtumwa, slave to a ruler, sababu ametambua principle na pia ameonekana kwamba ako faithful. Number 3, ameonekana kuwa ako na the right mindset. Ufalme si wa hasara. Mtu ambaye ana the right mindset hawezi akatawala. Hata akipewa huyo utawala, huyo akona ameshindwa kutengeza moja, ataiangusha. Lakini huyo ambaye akona ameweza kutengeza 10, ameonekana unaweza ukasimamia binti 10. Sikia, amewapea fungu moja, lakini kile ambacho amewapea, sikia, kama kile Bwana amekupea ndio umeona, bado hujaona, unahitaji uone tena. Mmoja ameona fedha, kumbe huyu Bwana si fungu alikuwa amewapea, kumbe ni munji amepea kila mmoja. Ile ambayo utatendesha huo munji itaashiria kama utapata minji mingapi. Na mimi nakuombea Bwana atatusaidia. Utajua kile amekupea ni ufunguo wa kufungua uendelevu wengine. Amen. Acha tuombe. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, ukatusaidie tukatambue ile Bwana baraka umetupea na tukatendeshe kazi tukapokee baraka kuu zaidi. Kila mmoja akajue na kutendesha kanuni za kupanda na kuvuna, na akavune mafungu 100 kwa utukufu wa jina lako. Tukuza na kuheshimu siku ya leo baraka kila mmoja. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Naomba tuchukue sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako nzuri. Kama unalipa na M-Pesa ni 991070, account 2A Nyali West. Oh Jesus. Na sadaka yako nzuri mbele za Bwana. Baba, asante. Bariki kila mtoaji, pasiwe ambaye atakuwa maskini, pasiwe ambaye atapungukiwa. Bwana, siku ya leo baraka kila mmoja. Milango mikuu ikafunguke Bwana. Wale ambao ni wafungu ukawabariki. Rebuke the devourer for their sake according to your word. I pray every seed sown shall bear fruit hundredfold for the glory and honor of your name. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Tolee Bwana. Kama uko na fungu la 10 utaleta. Kama uko na special seed pia utaleta hapa madhabahu na Bwana atakubariki. Asante sana kwa kupata nafasi kupatikana Morning Glory. Wewe ni mshindi kabisa. Utaona Mungu kwa njia ya ukuu. Naomba hiyo neno tumesikia tuitafakari na uende kwa uambie Mungu akuongoze jinsi utafanya hata mwaka ukianza, na uone baraka ikijaa. Ningependa niseme mambo kadhaa kwamba tuko na crusade ambayo inaanza leo, na hii crusade sisi wote tutapatikana saa 10 hapo Bamburi kwa uwanja. Na pia kuna brochures nyingi sana. Hii brochure ukiangalia, hata kama itakosi pesa kidogo kuprint, itakuwa ni shilingi 10. Na kama tuko na hapa na hundreds ama like 1,000 kwa mfano, inamaanisha ni pesa nyingi ambayo imelala. Kwa hivyo si za kuweka, zikikaa hapa, tutakuwa wale ambao si watu waaminifu. Tutakuwa ufalme umeenda hasara, sababu kuna watu mtu hataenda sababu hakufikiwa na zililala hapa. Naomba tujue jinsi ukienda nazo yeyote utakutana naye. Crusade iko Mombasa, hata kama ako wapi ana qualify kupewa hii, na Bwana atatubariki. Amen. Hallelujah. You just unabeba, ukiingia kwa matatu unapea watu, ukitoka ukitembea unapea watu, hata ukienda hivi na njia unapea watu. Ukiona mwaminifu unampea mbili, unamwambia pea jirani.
Ndio Bwana atubariki. Kwa hivyo siko hapo, usitoke bila, na Bwana atatubariki. Tusimame kwa miguu yetu. Asante Bwana kwa wema wako. Siku ya leo ikawe baraka kila mmoja, katubariki toka. Naomba Bwana, jinsi watu wako wamekuheshimu, ukaheshimike hata mbele ya watu wakuu, ukawaheshimisha Bwana, nimekusihi kwa utukufu wa jina lako. Katembee kwa milango migumu, malaika ambao linda nyumba akatulinde kutoka jinsi anatuleta kiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Asante. Amen. Chukua nyingi Isaac, ugawia hao watu wote. Hizo ndio nyingi sasa umechukua unawagawia. Kwani unawagawia tano tano? Na hizo zote zinaenda. Hizo zote hakuna yenye inafaa kubaki leo. Na usibebe uweke kwa nyumba, beba tu zenye utaweza kupeana, zingine zikibaki tuta leo.
Pastor, shalom.
Shalom.
Utakuwa na transport?
Iko.
Si utaianguza.